A tour to my mother's house. A tour to my mother's house. Jamani, hapa ndo kwetu. Hili ni geto langu kama ambavyo mnaliona. Hili ni geto langu. Lete nione hiyo nyama. Nyama ya nini? Hebu shusha nione. Mbuzi.
Mbuzi.
Jamani, nyama ya mbuzi jamani. Jamani, nyama ya mbuzi jamani. Concentrate. We, nyama ya mbuzi jamani, tunakula nyama ya mbuzi, ndo tumechinjiwa mbuzi baada ya kuja jamani. Hapa ndo nyumbani kwa mama yangu, ndo kwetu hapa jamani. This is just a tour to my mother's house. Mwalimu mstaafu. Mwalimu mstaafu jamani, hapa ndo kwake. Tuna ugeni hapa kidogo, kwa hiyo wageni tumekuja, wenyeji tumewafanya wawe busy busy sana. Kama ambavyo mnaona mwanangu ndio huyo ameshafika na baba yake na mizigo. Wanasubiri wageni wengine washuke kwenye basi, alafu ndo mambo mengine yaendelee. Jamani, hapa ndo kwetu. My dear, toa mfuniko wako wa freezer. Hiyo jagi hapo usipofanya vizuri unaweza ukai nani. Mama anapenda midoli jamani. Cheki midoli mimi si hii inaitwaje? Spider sijui nini. Nini? Ethom. Hicho kizungu mingi. Acha papo. Emmanuel TV. Ah, you don't play with this now. Mbona ilikuwa Emmanuel, umechange tena? Kwani ina change yenyewe?
I don't know.
Rudisha Emmanuel bwana Glad. Tumefika. This is my last born. Ndo amekuja. Jamani, poleni na safari.
Asante.
Mlikula wapi mlipotoka Njombe asubuhi?
Kwa mama mdogo.
Mama mdogo na? Mama Mpangala.
Eh.
Mmeenda mpaka Mama Mpangala?
Eh.
Yule mnene mrefu.
Mm.
Ndo mlikolala?
Ah, tulilala au tulienda
Mmeenda tu kula. Akushangaa gari imejaa mizigo.
akushangaa.
Mama mdogo. Sasa si ubonyeze Emmanuel hapo.
Naitafuta mama sasa. Sio kuonyesha.
I say wewe.
Hiyo tulienda asubuhi, jana usiku tulishindwa kuonana nao, tukaenda kulala. Tulivyoamka
Ongea kwa sauti mimi sikusikii.
jana usiku, kabla kwenda kulala, kwanza tulienda kwa katekista rafiki yake baba.
Makambako yule mtu wangu.
Baada ya hapo tukaenda Njombe mjini, tukaenda tukapita kabisa njia kwenda kwa mama mdogo. Baba akasema sasa hivi muda umeenda, tukaenda kulala guest.
Put Emmanuel TV.
Tukaenda kulala guest. Asubuhi tulivyoamka ndo baba akampigia yule katekista na rafiki yake, tukaenda kukutana kwa mama mdogo. Baada ya hapo wao wakatafuta basi la kuja huko, sisi tukajiandaa kuja huko.
Are you serious? Are you serious with this?
Baada ya asubuhi tulivyoenda kwa mama mdogo, wakaniambia na wapisha, kaongea hapo, akasema sisi hapa tuje na gari, wao watatafuta basi wanakuja huko.
Uwapishe nani kuongea sasa?
Alikuwa baba makatekista na mama mdogo wameongea. Baada hapo ndo sisi tukapanda gari, wao wakatafuta basi.
We, toa maji hayo kwenye sinia. Glass inabidi isiwe na maji hapo. Mamangu mimi anapenda mamidoli jamani. Hebu ona mamidoli alivyoja. Haki ya Mungu jamani, Kadala timu hapa ndo kwetu jamani, wenzenu hapa ndo kwetu. Mwenyewe kajiwekea na picha yake pale UDOM, alivyoenda kwenye semina UDOM. Wewe usicheze kabisa. Hii midoli inabidi kuombea hii. Inaweza ikatumika kama medium of instruction au medium of destruction through devil.
Shetani anaweza akatumia kabisa kama kifaa cha kuharibu maisha ya watu hii midoli. Kwa hiyo inabidi kuombea. Na wewe nyumbani kwako kama unaweka midoli, lazima uiombee kwanza. Mimi nafikiri ungechukua sahani ya udongo kubwa ndio ufunike hizo glass badala ya kuweka ile sinia hapo. Okay. Wapo jikoni kule, mnaosikia wanaongea ongea, wapo kule jikoni. Huku ndo kwa bibi yetu, kwa mama yetu huko. Yule alikuwa anacheza sana kwenye kuku yule. Ndo tumekuja kumtembelea hapa. Na Mungu ni mwema, wageni wetu wamekuja. Mr. Ashakuja, yupo huko anasubiri wageni wake. Na my last one yuko hapa. Bwana Elisha. So tunashukuru. Toa soda panga hapo. Toa soda panga hapo. Usitoe, unatandua nini? Toa soda panga hapo. Tunaendelea jamani, tumefika nyumbani salama. Tunawashukuru Kadala Team kwa ushirikiano. Tunashukuru kwa kutuombea. Tumefika. Mambo ya zamani ya kutandika vitambaa haya jamani. Zimepoa? Okay. Kidogo. Kama bado uziache kwanza. Kama hazijapoa vizuri ziache kwanza. Hilo freezer limewashwa. Chukua soda kama unataka kunywa. Dadi, wewe unywi soda? Jamani, mimi ndo huyu hapa. Mimi ndo huyu hapa, nipo kwetu, nipo kudeka, nipo kunyonya. Nipo kunyonya, nipo kupumzika. Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumefika salama. Mambo mengine yanaendelea hapa kwa bi mkubwa. Acha niende kwa geto langu. Hapa ndo kwa geto langu hapa. Hapa ndo kwa geto langu. So Kadala Team ukija Songea uniambie, tukitaka kufikia huku kijijini utafikia, ukitaka kufikia mjini pia utafikia. Tuna nyumba kote kote. Sawa. Karibuni sana kwetu. We love you.